Hii ni Washington Bureau wiki hii. Jina langu ni BMJ Muriithi. Wamarekani wanaendelea kulalamikia ongezeko la bei za bidhaa na gharama ya maisha kwa ujumla, huku Rais Joe Biden akisisitiza kwamba hali hiyo imesababishwa na uvamizi wa Russia nchini Ukraine, na mara kwa mara ameliita ongezeko hilo Putin's price hike, yaani lililosababishwa na Rais Vladimir Putin wa Russia. Lakini kama anavyoarifu mwandishi wa VOA Anita Powell katika ripoti inayosomwa hapa na Mkamiti Kibayasi, wachambuzi wanasema kwamba hali hii ni ngumu kuielewa kuliko ambavyo wanaieleza.
Tangu vita vilipoanza nchini Ukraine takriban wiki 7 zilizopita, bei zinapanda na sio tu kwa Wamarekani. Bei za kila kitu kuanzia gesi mpaka mbolea mpaka chakula zinapanda kote ulimwenguni, katika nchi ambazo ziko mbali na mzozo huo kama vile Morocco, Brazil na India. Rais Joe Biden amekuja na msemo wake kuelezea hilo, bei za juu za Putin.
I'm doing everything within my power by executive orders to bring down
Nafanya kila niwezalo katika mamlaka yangu kwa amri ya kiutendaji kushusha bei na kushughulikia bei za juu za Putin. Kwa kweli tayari tumepata maendeleo tangu data zilizokusanywa mwezi Machi kuhusu mfumuko wa bei. Bajeti ya familia yako, uwezo wako wa kujaza mafuta, haya yasikufanye ufikiri kuhusu dikteta akatangaza vita na akatenda mauaji ya kimbari mbali na hapo ulipo.
Wakati wa ziara yake siku ya Jumanne huko Iowa, aliongeza asilimia kidogo kwenye ethanol ambayo inaweza kutengenezwa kuwa mafuta, hatua ambayo itapunguza bei za mafuta, lakini hatari yake ni kuzalisha moshi zaidi. Uvamizi wa Russia nchini Ukraine umeshuhudia kuongezeka bei za vyakula kote ulimwenguni, huku mashirika ya chakula ya Umoja wa Mataifa yakisema vita vimesukuma juu bei ya ngano, mahindi pamoja na mafuta ya kupikia. Lakini wachumi pia wameelezea hilo, mwenendo wa muda mrefu wa kuongezeka kwa bei za bidhaa, sera ya kuunga mkono mfumuko wa bei, kuvuruga mfumo wa usambazaji bidhaa. Wachambuzi wa Conservative wanasema Putin ni mhusika pekee au pengine mkubwa sana.
This happened long before Putin's invasion of Ukraine.
Hili limetokea muda mrefu kabla ya uvamizi wa Putin nchini Ukraine. Kwa hiyo utawala umeendelea kusema hakuna mfumuko wa bei. Halafu wakasema kweli kuna mfumuko wa bei, lakini kwa muda mfupi tu. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi na jambo hilo. Halafu mfumuko wa bei umekuwa ni tatizo la kiwango cha juu. Hatimaye mfumuko uko tu pale pale. Hivi sasa wanabadili maneno tena. Hapa sio mfumuko wa bei, lakini hivi sasa wao sio wenye makosa. Hivi sasa kosa ni la Putin. Nakadiria kuwa ukuaji wa kiasi cha asilimia 8 ya mapato kati ya asilimia 8.5 ambayo tumeyashuhudia katika mwaka mmoja uliopita hayahusiani na uvamizi huo wa Ukraine, na wala huwezi kueleza kupanda kwa bei za bidhaa hasa za nishati ambazo zilipanda kabla ya uvamizi.
Wengine wanasema Putin anastahili kulaumiwa kwa kiasi kikubwa.
Had there been no war, I think
Kungekuwa hakuna vita, nadhani ungeweza kutoa hoja kwamba bei zilipanda na zilianza kushuka. Sasa kuna vita, ndiyo ni Putin. Nadhani kuna swali kuhusu hili. Kama nilivyosema awali, unajua hakuanzisha hilo. Yote haya yalianza kabla ya vita. Lakini alifanya kila kitu kuwa kibaya zaidi na anastahili kubeba lawama kubwa.
Uchumi wa Russia pia umepigwa vibaya na mawimbi ya vikwazo vilivyowekwa na Marekani na washirika wake wa NATO. Benki Kuu ya taifa hilo imepandisha thamani ya rabo kwa kuongeza kwa kiasi kikubwa kiwango cha riba na kuweka udhibiti katika maeneo mengine.
Asante sana Mkamiti Kibayasi kwa ripoti hiyo. Tunakamilisha Washington Bureau wiki hii. Mimi naitwa BMJ Muriithi, tuonane wiki ijayo kwa kipindi kingine.